Hawa mademu wa Insta wanisumbua kweli na meseji zao. Wani text bana ati huyu angalia ni text ati halali bila mimi. Na akilala yaniota. Na huyu mwingine yani text ati hali bila mimi na kila hashibi. Na meseji zao za kiujinga. Mimi ni mtu mwenye pesa zake bana. Nataka kujenga nyumba pale baharini, nafikiria madili yao wao wataka kuambia maneno ya mapenzi tu.
Saido, ambie mwanangu vipi?
Fresh.
Fresh. Ah bro bana, mimi nakuja na shida leo wallahi huwezi amini ndugu yangu bwana.
Ah, shida gani bro?
Ah, shida yangu shida kubwa ndugu yangu huwezi amini, lakini mimi ngala mimi nataka kwako ufanye ndogo tu.
Takufanyia brother, wewe nakujua brother.
Mimi nakutambua wewe mwanangu Saidi, huwezi nibwaga mimi na wewe sisi day one. Nakumbuka ile tulipotoka skuli class 2 pale.
Nakumbuka.
Tulivyokuwa tunasaidiana nakumbuka, si ndio? Mimi wewe mwanangu hata gomba pia tukisaidiana mwanangu, mimi nakutambua wewe mwanangu bwana, huwezi nibwaga bwana, bonga la shida mwanangu huwezi maliza.
Eh, hata gomba tukusaidiana. Niambie bro.
Yaani ni shida kubwa, lakini sasa wewe mwenyewe hata wewe mwenyewe ukifikiria wewe mwenyewe ni kama shida ndogo tu, si shida hivyo kubwa. Unaona?
Eh.
Yaani unajua shida gani? Yaani ni shida nyingine ndogo tu. Alafu lakini usijali, baada ya siku mbili mbili tatu mimi nitakuwa mwenyewe shamalizana, nitakuwa shamalizana na wewe, ushaona? Yaani ni shida chingine tu kidogo tu, lakini kidogo cha mimi najua utanisaidia, mimi sikatai wewe brother man bwana, sikatai.
Mimi nitakusaidia bro.
Mimi sasa ati nikatai saidia wewe nisaidia, wewe utanisaidia mwanangu. Shida zile ndogo ndogo kweli zinaweza kukubwaga wewe.
Ah, yezi mwanangu, wewe niambie bro.
Huwezi nibwaga zile.
Niambie Saidi mwanangu.
Ah, fresh.
Ndugu yangu bana, mimi tangu asubuhi sijala ndugu yangu, nasikia njaa ndugu yangu. Saidia na hiyo taji 200 niende kwa mama ntilie ndugu yangu.
Eh, wewe hujakula na umenona hivi.
Sijakula tangu asubuhi bana.
Heri ungeniomba hiyo 200 uende gym, lakini haina shida, nitakupa bro. Nitakupa, haina shida.
Asante ndugu yangu bana, hata ukinipa nashukuru.
Haina shida, haina shida.
Asante ndugu yangu.
Sawa sawa sawa, haina shida.
Asante ndugu yangu. Nashukuru bana, nakushukuru.
Unajua sitembei na 200 lakini leo bahati mbaya leo shika hii 200 basi.
Nakushukuru bana, nakushukuru ndugu yangu. Asante ndugu yangu.
Sawa sawa. Aniambie bro, shida yako gani ilikuwa?
Ah, mimi nakwambia wewe mwanangu saidia. Unaona kama ulivyomsaidia wewe jamaa, mimi niko sure utanisaidia hivyo hivyo.
Eh.
Mimi shida yangu si kubwa. Mimi nakutambua wewe mwanangu, wewe hamna mtu roho safi kama wewe. Nakutambua sana mwanangu, wewe una roho safi.
Kweli kweli, niambie bro shida yako.
Mimi mwanangu hata si lazima nikwambie shida yangu. Najua utanisaidia tu. Yaani nikwambie shida zangu bwana. Mimi shida yangu ndugu yangu, acha nikwambie. Mimi shida yangu ndugu yangu, mimi nataka niende kwa hospitali mwanangu, unaona? Nataka kuna dawa nimetumwa, nataka niende kanunue dawa tu ndugu yangu. Si ushajua mimi nataka shilingi 100 tu, 100 tu nataka mwanangu. Niende sasa niende hospitalini ninunue dawa tu mwanangu. Malizie malizie basi niondoe mwanangu, nataka niende zangu sasa hivi.
Do bro, mbona mchelewa bro? Ungeniambia mapema. Naona mimi nasaidia watu wote bro, lakini wewe mchelewa bro.
Sasa ndugu yangu atakuniambia hauna ndugu yangu.
Si eti sina bro, nimepeana.
Ada, sidi ndugu yangu bwana, wewe mwenyewe utambua mimi nakuja ninakueleza kama mtu mzima. Sasa zile nzima nilikuwa naongea nikiongea.
Waona mimi siwezi kukunyima bro, hata skuli yenyewe ilikuwa tukipeana magomba.
Sijakataa lakini sijakataa, afa fikirie mimi nakuja saa zile nzima yani kutoka asubuhi mpaka saa usiku naja na kueleza kitu utafaa uelewe ndugu yangu. Si lazima nikwambie pesa bwana. Kwambie pesa ya nini?
Si hivyo bro.
Ah, sasa utakuniambia huna ndugu yangu.
Si eti sina bro, si nimekwambia bro, nimepeana bro.
Ah, mimi nilikuwa nakutegemea zaidi bwana, wewe mwanangu bwana nakutegemea, nilikuwa watakuniambia sasa hauna.
Ah, bro, mchelewa bro lakini.
Sasa zile nzima nilikuwa nakueleza nakueleza nakueleza, nimekupigia Kizungu, nikakupigia Kichina, nikakupigia Kiarabu, zote zingine ndugu yangu. Ah, fala kweli.